Na mkali wao the sensational Willie Oeba, mtu wangu, kioo cha jamii kipo kale kinapapasa pale kinanda fresh sana. Nakuwa napatia mic mida zake, lakini in the meantime tusikie hii.
Alright. Ah, koni muziki ati kabla nife ningependa kuwaacha huru. Serikali ni ya giza na haitaki nuru. Hivi wananchi, lengo kuu ni kulipa ushuru. Mola asante kwa maisha, mi nashukuru. Hivi nitasema ukweli hadi kwenye afterlife. Natafuta mapenzi before nipate wife. Mistari ni sick, referral level 5. Siasa inalipa, wasanii wana survive. Siombi msaada na muomba Mungu. Napiga goti naitazama mbingu. Mola wasaidie waliovisha pingu. Nyuma ya nondo kuna chozi chu. Sema niko kwa sanaa, siko kwenye game. Leta hiyo change, kana hiyo fame. Usingizi sina ila nina dream, na shida zenyu zote mwazitengezea mimi. I'm there for the country, wako hapo juu ya family. Don't use much energy, wetumia akili. Ama Kenyan, lebo yangu asili. Hatunaga woga, tumeumbiwa ujasiri. Hapo sasa kiongozi huna hata plan, yani we celebrity na sisi ni mafan.
Kaka. For sure.
Siogopi risasi, naogopa mlio. Hakuna kicheko huku kilio. Leo ni kifa, mchunge mama, ni mapito, sisi sote tutahama. Tumefinyiliwa kama parachichi, utamia siasa, kilio kwa mwananchi.
Cheche.
Simwogopi binadamu, na mwogopa Mungu. Kwa mabadiliko siku zote chungu, hatuna uwezo ila Mungu anasaidia. Wapi lami, tuna nia ila tuna njia. Hivi sasa wananchi bado mupo, sisi tupo, sisi tupo.
Po. Oh,
Hivi sasa wananchi bado mupo, sisi
sisi tupo, sisi tupo.
makatili bado wapo, wapo njaa ila washakula kiapo.
Kaka. Noma sana the sensational Willie Oeba. Mimi nakukubali sana mjomba.
Yeah. Ah, shukran sana.
Na by the way ni kwamba kitu cha maana sana ni kwamba tarehe 12 mwezi ujao bosi wangu.
Yeah.
Yaani sijui itakuwa vipi kwanza, nitakuja tarehe 11 nilale pale.
Ah, yeah.
Ningoje show, ningoje show.
Shaisha hiyo. Ah, itakuwa legendary.
Safi mtu wangu, 0793047047 au ukipenda kwenye 0783047047.
Shukran sana.
Wanangu wote ambao mnanisikiliza right now, piga na story nieleze uko vipi, uko wapi, alafu kama una lolote pale ungependa kupiga na Willie Oeba pale. Kama kawaida mtu wangu unakuwa nakuachia sana pandani. Talk to me. Willie, wakati tunaanza ngoma yako ya kwanza ambayo tulianza nayo ni track ambayo ulikuwa umeimba kuhusu baba Shujaa.
Yeah. Shujaa. Yeah.
Na umezungumzia mambo mengi sana pale kumuhusu Freedom, umeizungumzia pale, umezungumza kuhusu sijui kama ni Ida tu ambayo umemzungumzia ama ni yule nani anaitwaje yule mtoto wake yule Winnie, ama ni kwamba unawazungumzia wale kina Winnie wengi ambao wameachwa, ama ulikuwa unazungumzia kina Ida wengi ambao wameachwa.
Yeah. Winnie, kweli. Oh, yeah. Wameachwa, okay.
But unafeel kwamba inakuwaje kwanza on your side, kwanza lile pengo lipo na linakaaje maybe?
Lipo na ni kubwa sana. Unasikia hapo tunasemea ongea baba, umenyamaza sana.
Yeah. Sure.
Ama binguni pia kuna mswada, hawezi bonga.
Pia kuna mswada. Sure.
Baba amenyamaza sana, it's very unlikely. Alikuwa anaongea.
Yeah.
Sasa hii mambo mingi imefanyika, ungesikia haya, aseme hivi, aseme hivi. I really give him his flowers.
Yeah.
Alikuwa mse fulani legendary sana.
True that.
And I cannot sikubaliani na kila decision yenye alifanya, but the kutusaidia kupata new constitution enye kuna Bill of Rights. Unajua constitution making process yetu ilikuwa very crazy.
Yeah.
In 2002 kulikuwa na MOU ya NAC na Kibaki alikuwa apeane constitution in the first year. Alafu akachange hiyo, wakaenda wakatafuta ingine inaitwa Kilifi Draft ama Wako Bill.
Yeah.
Hiyo ikuwa na freedom, ikuwa na chapter 4 ya human rights.
Yeah.
Ikuwa na chapter 4 ya Bill of Rights. Na hiyo wakaikataa kabisa. Na president bado alikuwa above the law na power ilikuwa centralized.
Yeah.
Ndio tukakuja na ingine inaitwa the Bomas Draft.
Yeah.
So hiyo Bomas Draft ndio wakaikataa. Wakapeleka ile yes na no 2005.
Yeah.
Ndio Raila wakajitoa, wakasema hapana, hii hatuwezi ikubali. Hii si kitu tulipigania hii. Ndio sasa after that imeanguka, wakatoka. 2010 jamaa alikuwa anafanyia operation ya kichwa, ilibidi atolewe akampenie hii constitution mpya enye iko na devolution, enye iko na Bill of Rights, enye iko na the preamble of the constitution.
Yeah.
Hiyo watu wengi watakangi kuangalia hapo, na hapo ndio kila kitu iko.
Yeah.
Na chapter 1 Yenye inasema the sovereign power belongs to the people and the people can exercise it directly or indirectly.
To the people. Yeah.
So pale ndio tunapata nguvu kama sisi kama Wakenya.
Kama wananchi, yeah.
So hiyo niliimba nikisema, nikiambia baba tangu aende vitu mingi imefanyika, na ilikuwa hiyo wiki kama ameenda. Wafuasi wanauliwa wakija kumuona. Imagine watu wanaenda kuona mtu na bado watu kama wasita wanauliwa.
Yeah.
Bill of Right, nini, cybercrime law ilipitishwa hiyo time.
Pale pale nimetaka pia ni kushow ya kwamba wakati kwenye ile ile track bado still ulikuwa umezungumzia stories za cybercrime law.
Yeah.
Umepitia?
Nimepitia.
Kuna hapa na pale, hii kitu iko poa, acha ipite, hii kitu iko hivi.
Yeah.
Many youths ambao wanakucheki pia ni kijana. Unaizungumziaje?
Hiyo cybercrime law ni amendment bill ya 2018.
Yeah.
The thing with the constitution and the law, haikuangi vague, haikuangi na loophole enye inaweza kuwa manipulated anyhowly. Na ndio kwa maana sahii constitution unajua imeandikwa tu na Kizungu, hata officially haijakubaliwa kutranslatiwa in other languages because the law ya constitution is very direct.
Wacha. Hata Kiswahili?
Hiyo ya Kiswahili si official. The official language ya constitution ya Kizungu. Hata uraia walikuwa na lobby ikuwe translated into other languages because the law is very clear, haiko vague.
Come on.
But sasa hiyo bill iko very vague. Kenye inaweza fanyika ni the executive inaweza sanction, the state inaweza sanction judiciary wainterpret hiyo law vile wanataka, so itaweza kufunga vile inataka. So the law is vile wanavyoelewa, it's very vague.
Kulingana navyo wanavyoelewa. Na vile inataka.
So inaweza tumika vibaya.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kama, hiyo ni curfew. Hiyo law ni curfew. Ni ile ya curfew ya COVID.
Ni kafi ya mtandaoni.
So it's crazy.
Yeah.
Kuna ni vile iko vague, so inaweza kuwa misused.
Sure. Noma.
Yeah.
Willy, wewe ni ule mtu fulani ambaye kila muda unataka change sana.
Yeah.
Na I always believe ya kwamba change inaanza na sisi wenyewe before ifike anyone else.
Kweli. Kweli.
Na kuna kitu kimoja pia nakumbuka kwenye one of the interviews ambazo ni za kitambo kidogo, if I'm not wrong, kuna muda fulani kama sijakosea uliwahi kuzungumza kwamba ungependa sana Wakenya kwanza wasianze kubadilika kwanza, lakini wabadilike kwanza kisaikolojia, like wacha tubadilike kwanza mawazo kwanza, like before the revolution of the mindset ndio kitu fulani ambacho kuna kizungumzia.
Kweli. Kweli. The revolution of the mindset. Yeah.
Are we there?
We are not where we want to be, but we have to respect the fact that we're not where we used to be.
Yeah.
Tumemake a stride. Hatuko penye tulikuwa na kina Moi, hatuko penye tulikuwa enzi za Kibaki. Saizi tunabonga, ndio kwa maana tunaongelea maswala kama haya. Tumemake a step. Ehe.
Kitu ambacho pia nilikuwa nakizungumzia pia.
Yeah.
Let's talk about ile mindset ambayo unaizungumzia.
Yeah.
Kuna vitu vingi bro, wewe pia ni msanii.
Kweli.
Na ile kwamba mindset ambayo tuko nayo pia ni kwamba wewe kama msanii, wewe kama Mkenya, wewe kama yule mwanasiasa, like kitu ambacho mimi nakifanya pia kitanilipa bro, because what I'm doing right now lazima pia kuna kinanipatia kitu ambacho mimi nakuwa nakidai.
Yeah.
So we are talking about the mindset kwa entertainment industry, we are talking about the mindset kwa political, ile kitu tunaongelea mindset. Unafeel kwamba tufanye nini pia in a way that yani tuwe na kile kitu chetu ambacho tunaweza kujivunia.
Kweli.
Wewe kama msanii unaweza kujivunia ukasema kwamba mimi mazee nipo Kenya saizi na naenda kupiga show yangu, na because mimi ni Mkenya nitapata kitu fulani kutoka kwa Wakenya wenzangu.
Kweli.
Ile mindset na way that tunakubali kitu chetu kwanza.
Chetu kabisa.
Wewe umeniambia unaenda kule juu unapata kule mazee kuna avocado made in Kenya made something. Now let's talk about here.
Kweli.
Tufanye nini na way that tukubali kitu ambacho ni chetu kwanza. Wewe kama msanii ukubalike home. Chetu kiwe chetu kwanza tukikubali.
Chetu kiwe chetu kweli.
Yeah.
Hiyo inakuja polepole, inakuja polepole na ni conversation mzuri sana, napenda penye inaenda.
Yeah. Yeah.
But ni marathon, si sprint. After watu walianza kuclamor for change in 2024, when everyone consciousness ilikuwa pricked na kila mtu akafeel enyewe kitu ni mbaya, hii kitu ni mbaya. Hata mimi inject kwa matatu na saa zingine naingia, nikiingia watu waongei, but wakiona mtu mmoja ameongea wana resonate na kenye nasema, nikiwaambia kitu waseme wanarudia because wanaona, ah, kumbe pia huyu anafikiria vile mimi nafikiria.
Yeah. Sure. You already know.
So watu wanafeel hiyo kitu, lakini we need to start the conversation.
Noma.
So hiyo conversation ndio imeanza. Tunaweza kosa kukua sisi ndio tutamaliza, kuna wengine, generation ingine itakuja ichukue ndio wamalizie.
Yeah. Yeah.
But the most important thing ni kuanza hiyo conversation.
But ipo.
So last year Watu since last year.
True that. Kidogo ili.
Okay.
Willy, kwanza mimi nashukuru pia in a way that each and every time wazee anakuhitaji pia unakuwa unapatikana na unakuwa unaipiga sana pia.
Kabisa, shukran sana. Vile inafaa.
Tutarajie nini after this?
Hey, after this ni legendary, 12th of December I am launching my fourth album.
Yeah. Yeah. Sure.
Inaitwa Yellow Paper Bag. Na hii Yellow Paper Bag signifies the carriage my mom used when alikuwa hoka pale in the streets of Nakuru.
Yeah.
Alikuwa vendor, alikuwa anauza beddings, curtains, pillowcases, na alikuwa anazunguka na hiyo yellow paper bag.
Yeah.
Hiyo yellow paper bag ina signify resilience, ina signify hope, inasema consistency is the only thing failure cannot keep up with. We lived hand to mouth, but every time I saw the yellow paper bag leaving, nilijua tutakula.
Yeah.
Kukinyesha, jua ikiwaka, mvua ikinyesha, on a good day, on a bad day, asikie vizuri, akuwe mgonjwa, atatoka.
Sure.
Because alikuwa anajua hatuna ya kesho, tunakula tu ya leo, tena kesho anatoka.
Yeah.
So saa zingine hata mi wanaamka nachoka na hii sanaa, saa zingine nachoka na hii activism, but nikikumbuka mamangu alikazana na yellow paper bag, anatoka, ajui atauzia nani, but atakuja ameuza hiyo paper bag.
Lazima utoke.
Ikirudi tutatoa unga nusu, tutatoa sukari quarter, tutatoa nyanya tatu, tutapika, kesho tena atatoka.
Yeah.
Na hiyo ndo life, bro.
Mazee, mimi nashukuru bwana.
Shukran.
Muda nimekuwa na mambo mengi sana bro. Yaani leo nilitaka tupige interview fulani lakini muda umekataa.
Muda umeng'ata.
Kioo cha jamii bwana, hebu nisikie tu sauti yako mchizi wangu bwana. Ah, unapapasa ile gita mwanangu, hatari sana.
Yeah man.
Anaifanyia ile kitu.
Yeah man. Yeah man.
Semaje bro?
Niko freshi kabisa.
Uko fresh mazee?
Kabisa kabisa.
Naona mazee unapiga gita fresh alafu una flow sana na pia kazi za mwamba pale mziki wake na nini, yani zote unazipiga kwa pamoja sana bwana.
Kabisa kabisa.
One word to describe this guy.
Huyu ni msee mnoma sana, mlegend sana na learn vitu mob sana kutoka kwake.
Yeah. Sure.
Yeah, ni mwalimu wangu pia.
Yeah.
Yeah.
One thing ungependa kusema pia kama kijana tu, ile kama kijana tu kwa kawaida upo kwenye industry, kuna boys wengi ambao wanapiga gita kama wewe, kuna vijana wengi wanatamani kupiga gita kama wewe. But wewe kama boys tu ungependa kusema mazee, nikapata chance ya kuambia boys kitu kimoja nitamshow.
Ntasema tu venye Willy anasema, consistency is the only thing that failure can't keep up with.
For sure.
Correct.
Unajituma kabisa.
Yeah.
Yeah.
Hatai mazee. Kila laheri bro bana.
Shukran sana.
Social media wasee pengine wanaweza ingia kucheki.
Mimi kama msanii, mimi naamini mimi tu ndio kioo cha jamii.
Yeah. Cha jamii.
Mimi naburudisha, naelimisha
Yeah.
Na
Yeah.
na naimiza jamii.
kuhimiza jamii.
Hatari sana.
Koni muziki.
Yeah.
Yeah.
Yeah man.
Asanteni mazee, mimi nawatakia kila laheri bwana. Tutapatana pale nini, tutapatana December 12 pale.
Tapatana December 12th. Kiti yako iko pale mbele.
Nishajua bosi wangu.
Ndoto ni kubwa, shida unalala sana.
Haishi mpaka aishe. Noma sana mtu wangu, sisi tutakuwa tunaondokea hapa ndani ya bonge la Radio 47, lakini muhimu pia sana nataka niwakumbushe wote mtu wangu ya kwamba burudani kubwa sana, burudani ya watoto na ya watu wazima mtu wangu itakuwa ina come through. Sasa mwezi huu mtu wangu ni mwezi wa 11 na burudani ya vijana itakuwa inang'oa kabisa. Inaitwa Pestinis Festival ya mwaka 2025. Kumbuka kwamba wachukulie vijana wote tiketi pale kwenye Teens ama kwenye Pestinis tuweze kuingia pale kwenye festival moja amazing sana mwaka 2025 itakayofanyika tarehe 30. Davo ni mtoto mkubwa pia nataka uhudhurie tarehe 30 Novemba pale KICC. Tuje tujibambe. Tiketi ni 800 pekee in advance. Alafu kuna 1000 siku hiyo hiyo, siku ya event yenyewe bosi wangu. Tuingie pale Pace Teens Festival 2025, the best teen fest experience ambayo itakuwa inapigwa mwaka 2025.